Mimi nakwambia baba alipofurahi, yani baba ndio yeye. Ah, wazee wa Kizonga FC. Eh bwana eh. Eh bwana, ngoja nishushe mizigo bwana. Mmemwona shemeji yenu huyu? Nyesi mnapenda wa mjini? Mimi nimeenda chaka kabisa kwa marembabu huko, yani kijijini. Nimeenda kuchukua chuma hiki hapa. Mmemwona shemeji yenu?
Shemeji kidogo tukuone.
Anaona aibu, anaona. Mwanangu sana wa.
Karibu bwana shemeji, karibu.
Wazee wa Dizonga.
Karibu nyumbani.
Nyumbani aje kwenu hapo. Twende mke wangu. Pita. Pita. Siwaamini nyinyi. Wazee wanaolinda.
Hata sisi kaka.
Hatari. Eh bwana. Sasa wanangu, hii ndio inaitwa bibi mbele, bwana nyuma. Eh bwana, kwa wanangu. Eh bwana, si mnaona wenyewe? Mnaona? Mnaona? Tulieni. Ngoma kijijini, sio mnakimbilia mjini babu.
Mimi tena kwa kijijini bwana.
Bwana tulia. Karibu mke wangu. Karibu mama eh. Karibu mke wangu. Hapa ndo nyumbani. Lakini sio kwangu, hapa tumepanga. Umeona bwana? Hapa tuna wapangaji wengine inabidi ukae nao vizuri. Halo? Eh.
Mambo vipi mkuu?
Ah! Rafiki yangu umekosa mambo mazuri ndugu yangu. Nishaoa.
Bwana, nikushauri tayari.
Nishaoa ni na sasa hivi ndo kama umefanya bahati narudi hapa nyumbani ndo wewe unanipigia simu. Niko na mke wangu, my wife.
Bwana, hongera, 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 hongera sana.
Bwana, nikwambie ndugu yangu. Shughuli ilifana bwana. Baba kafurahi baba. Yaani baba kasema umeona baba kaniambia bwana, mwanangu kwenye jambo hili la kuniheshimu mimi, mimi nimeshukuru.
Nikafurahi.
Acha. Baba, nakwambia ndugu yangu, baba kaangusha ng'ombe wawili.
Ng'ombe wawili.
Wana kijiji wamebeba, kila mtu kabeba kilo 4 4. Hebu fikiria wana kijiji wa pale, alafu kila mtu kilo 4 4. Ng'ombe huyo ana kilo ngapi?
Chakula kiliwaka usiku kucha.
Acha we, ngoma mpaka asubuhi. Kangala. Muona bwana, umenelewa? Wanzuki. Mapipa 4 ya pombe yametengenezwa pale. Wana kijiji wanagaragara tu.
Bwana, alifurahi sana, alifurahi sana.
Rafiki yangu ajaje kujaruhusi.
Bwana, hongera sana bwana. Mimi nasikitika sana bwana, nilikuwa mtu wa kuungana na wewe kuja kukuwakilisha huko bwana, lakini bwana majukumu bwana, majukumu alimkinga bwana. Bwana, wewe umekuwa mfano wa kuigwa, wewe ni mfano wa kuigwa. Kwa sababu na hiyo sasa hivi wanawake wote, wadada wote, warembo warembo ambao hawajaolewa vijijini tunakuja kuwamaliza, tunaachana na mjini, tunakuja kuwa mwendo wa kuoa kijijini tu.
Ndio. Beni, nisikilize. Habari ya mjini sasa. Habari ya mjini ni kijijini, yani wake wa kijijini. Muona bwana, hapo wa mjini watapoteza huyu, sikufichi rafiki yangu. Mwanamke ana adabu, mwanamke ana heshima, mwanamke huyu, yani itokee siku aje kunidharau sidhani. Sidhani. Huyu kalelewa baba. Baba kanichagulia chuma hapa.
Bwana, unajua nini? Unajua nini? Mimi mwenyewe jimbo liko wazi na mpango wa kuja kijijini huko.
Kuna mwingine kabaki, yupo kijijini kule. Usihangaike kuoa mjini baba.
Baba, baba, baba. Bwana.
Anaye ndugu yake kabaki. Tunaoa pamoja. Chereko, chereko, chereko. Sasa sikiliza Beni. Beni sikiliza basi, nikwambia kitu. Nakwambia bwana, sikuficha hapa, mke nimepata. Ndio nakwambiaje? Habari ya mke kijijini. Mambo yote kijijini, hapa mke nimepata. Mke kwanza ana adabu. Yaani mimi nakwambia siku kama mimi na wewe tuje kugombana na huyu. Ah, sidhani haitakuja kutokea. Rafiki yangu. Haya, mimi nitakucheki baadaye, nitakucheki ndugu yangu. Huyu anakula nyama huyu. Hajakuwepo kwenye harusi. Huyu anakula nyama yeye peke yake kilo 6. Ngoma hiyo asubuhi, bado mchana, bado jioni. Yaani huyu kwa siku Beni ingekuja kilo 18. Twende mke wangu. Haya mama, karibu. Hapa ni nyumbani. Umeelewa mama? Hapa tuna majirani wengine wapo ndani humo. Uishi nao vizuri au vipi? Anza wewe. Chumba cha kati kile. Anza mama.
Hodi.
Ingia mama, ingia hapa nyumbani. Wote wanakusubiria wewe kupiga vigelegele. Ha! Hii India hii. Ha! Kiwango.
Nimekumisi. Mwa kupigia simu upokei na nimekununulia simu kuna kipindi haipatikani kabisa. Sasa nyewe mambo gani bwana?
Naomba nisamee mpenzi wangu. Si unajua simu yenyewe naificha ficha.
Ah.
Mume wangu asijue kama na simu.
Naona upo.
Nipo mkwele.
Haya.
Basi sasa njoo mimi nakwambia ngoja tufanye kitu moja.
Sasa
Lakini wewe unapatikana.
sawa.
Unaweka silence.
Sawa mpenzi.
Nakuletea matumizi hapa kidogo. Alafu mambo mengine tutaongea.
Sawa. Ah. Hey. Nye, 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 nye.
Ngoja hapa baadaye nitaenda kununua kitu chochote pale mbele.
Asante mpenzi wangu. Ah, hela hiyo.
Basi baadaye tutawasiliana. Umesikia?
Sawa, asante.
Sawa mpenzi?
Asante mpenzi wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Na.
Baadaye.
Wewe, sio sipendaje.
Hebu subiri kwanza. Unaenda?
Vipi?
Usiseme vipi wewe mke wa mtu. Wewe sio mke wangu, unasema vipi?
Makubwa.
Yule nani?
Nani?
Yule pale kwenye gari.
Si umemwona ni mtu yule ama?
Sawa, ni mtu nani yako? Usiseme ha, mbona siku zote usemi ha, leo unasema ha. Yule nani?
Mjomba wangu, mjomba wangu, mjomba wangu, mjomba wangu.
Wewe acha uongo wewe. Wewe sikiliza. Wewe una ndugu mjini hapa? Una ndugu mjini wewe? Wewe ungekuwa na ndugu mjini mimi ningekuoa. Nimekufuata kijijini kwa sababu sijataka mwanamke wa mjini mke wangu. Wewe
Unanipigia kelele bwana wewe. Ah.
unasema?
Unanipigia mikelele yako hapa, mimi usinipigie mikelele.
Hebu rudia tena.
Unanipigia makelele.
Mimi nakupigia makelele leo.
Unanipigia mikelele.
Hivi wewe una nini wewe? Mbona siku hizi mimi sikuelewi? Eh? Wewe mke wangu, jana ndugu zangu wamekuja, tulia.
Alafu
Jana ndugu zangu wamekuja hapa. Wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, hujawapikia chochote, uko busy na mambo yako.
uliacha shilingi ngapi?
Kumbuka mke wangu ulikuwa unaniamkia sasa hivi.
Uliacha shilingi ngapi? Sio ulipika, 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 ulipika.
Kwa hiyo hela nilokupa nakupaga mimi ndogo, hizi unazopewa, hebu leta. Hii unapewa?
Ndio hela sasa. Mjomba wangu kanipa.
Hii ndio hela ya kwangu.
Sasa we mtu unaacha 10,000, una wageni wako 7 pale.
Eh.
Nisiende kununua chips mimi kitu gani?
Eh. Na ndugu zangu wale nini?
He, wapige miayo.
Basi. Hivi wewe una nini wewe?
Kwani unahisi nimepatwa na nini yani kwa mfano?
Nashangaa umebadilika mke wangu. Sasa hivi huna heshima, umebadilika. Zamani ulikuja hapa ulikuwa unaniamkia, ulikuwa na heshima. Sasa hivi nini shida?
Kwa hiyo wewe shikamoo umeona dili sana.
Mama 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 mama.
Kama hiyo shikamoo ingekuwa dili, si ungeoa hiyo shikamoo. Mbona umenitafuta mimi?
Ha.
Ha, unasoma ama nini? Eh? Yaani wewe mtu una yani hivi unanichukulia chukulia vipi yani? Wewe unanionaonaje yani?
Mama mke wangu.
He.
Wewe unatamka maneno hayo kweli?
Tena ujiongeze, kuwa makini sana, usije ukafikiri ndio yule mjinga mjinga umembuluza buluza kutoka kijijini. Mimi sio wa kijijini.
Ha.
Umenielewa we?
Ama kweli njoo mjini tabia utazikuta hivi huku huku. Wewe mke wangu kweli?
Utajijua. Mtu unaacha shilingi 10,000.
Mke wangu.
Unaacha 10,000, unamwacha mwanamke 10,000. Kweli 10,000. Alafu ulivyo una akili, yani ulivyokuwa punguani, yani akili ndogo fupi. Unakuta mtu katengeneza nywele, kavaa nguo mpya, hujiulizi. Fungua kichwa, fungua komwe ili wewe. Huna hata aibu. Tena usinizoee.
Kwani huyu ndio yeye au mwingine huyu? Eti we mama we. Ni wewe au mwingine? Wewe sio ndo kanzu wewe ndani baibui wewe, sio wewe? Baba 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 karibu.
Sasa mimi siwezi kuingia ndani.
Njoo.
Kamwite, mimi naondoka leo leo. Mwite tuzungumze hapa.
Mke wangu. Mke wangu.
Sasa tumfuate baba.
Mke wangu. We mke wangu.
Wewe kweli hayupo?
Ha! Mama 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 mama.
Nini sasa?
Mama.
Ni nini? Wewe kweli?
Mama we.
Sasa nini? Wewe mkweli? Eh?
Ushauri wako baba.
Nini?
Huu ushauri wako, ushauri wako baba, ushauri wako baba, baba, ushauri wako baba. Mimi niliona ndio maana nimekuja kukwambia.
Ha? Yaani mimi sijawahi kuona mambo haya. Umeona maelezo haya? Kwamba najua taratibu za Kiafrika mwanaume ndo anatoa talaka, lakini kwenye hili nimebadilisha taratibu. Kuanzia leo wewe sio mume wangu, usinitafute. Hii nini? Eh? Nini baba?
Baba, mimi nataka nikuulize wewe, wewe ndio umenichagulia mwanamke, eh? Huu ushauri wako baba, huu ni ushauri wako wewe, umesema njoo uoe kijijini. Umeona bwana, mimi nilikuwa simjui chochote yule mwanamke. Umeona bwana, wewe ndio umesema huyu mke bora, huyu mke mzuri, njoo uoe kijijini mke mwanangu.
Labda nikuulize swali. Kuna vitabia fulani ulimbadilisha huko?
Vitabia gani baba? Mimi ndo namshuhudia vitabia vyake vimebadilika. Alikuwa anakuja ananiamkia. Sasa hivi alikuwa ananiamki. Haya, kuna gari inakuja hapa. Ukimuuliza yule nani, anasema mjomba wake. Mimi najua baba, wewe mwenyewe unajua yule hana ndugu mjini hapa.
Na mimi najua.
Mjomba kamtoa wapi? Kamtoa wapi mjomba?
Gari linakuja mpaka hapa.
Mpaka hapa na anapewa hela. Na anasema hela namwachia mimi ndogo, ile anapewa kwenye gari ndio kubwa. Umeona bwana? Ananiuliza mimi, wewe huoni mnabadilika alafu wewe ujiulize. Wewe mwanaume gani? Mie. Baba umeataka wewe baba, huu ushauri wako wewe baba. Baba huu ushauri wako wewe, ungeniacha mwenyewe nichague mwenyewe hapa inaona huyo ananifaa. Lakini wewe ndio umenilazimisha. Hapa ndio ujijue baba. Tabia za mjini na kijijini na zipo.
Kuna kitu nimejifunza baba. Kumbe sisi tulibaki na dhana kwamba ukienda kuoa kijijini utampata mtu mwenye maadili mazuri na adabu na heshima tele. Lakini kumbe tabia anazo mtu mwenyewe. Awe yuko Chalinze, yuko Dar es Salaam, yuko Mbeya, yuko Kariakoo, yuko Posta. Tabia ni mtu baba. Nimejifunza.
Umeona baba? Sasa umri huo unajifunza sasa hivi, hujui kama umeniibia maisha. Nilijua nimepata mke kumbe sio baba.
Funga ukurasa huu baba, tufungue ukurasa mwingine.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.